من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Ndugu zangu mashekhe meza kuu, na hususan mwenyeji wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Samahatu Sheikh Ali Mwazoa, na wanawazuoni nyote mliohudhuria na wawakilishi kutoka taasisi zetu za huu mji wa hapa Tanga, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. صدق الله العلي العظيم. Taban, kulingana na muda umekwenda, mazungumzo yangu nitayafupiza, lakini kwanza aya nilizozisoma zinahusiana na munasaba wa ahlu baiti nubuwa, zinahusiana na munasaba wa ahlul bait, zinahusiana na munasaba wa masharifu, na zinahusiana na ukarimu wa ahlul bait, zinahusiana na ukarimu wa kizazi cha Mtume, ya kwamba sisi tunawalisheni, sisi tunawapeni, tunawafanyieni mambo. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo yoyote kutoka kwenu wala hatutaki kushukuriwa. Kwa hiyo aya hii inahusiana na munasaba huu wa wilada ya Sayyidati, mama huyu mtakatifu, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hiyo nawapeni hongera kwa kukusanyika kwenu kukumbuka kuzaliwa kwa mtoto wa Mtume, kwa binti wa Mtume. Lakini jambo la pili, napenda niwapeni hongera wale ambao walikuwa hawajaoa, lakini Mungu akasababisha mpaka wakaweza kuoa. Napenda niwape hongera wao, lakini napenda niwape hongera ambao wameandaa shughuli hii kubwa, jambo hili ambalo ni adhim, jambo ambalo si la kawaida. Napenda niwape hongera kubwa. Lakini napenda niseme kwamba jambo hili ambalo limefanyika kwenye mji huu wa waungwana, ambalo limefanyika kwenye mji huu wa Tanga, ambalo limefanyika katikati ya Tanga ni jambo lina madululi tatu muhimu, lina dilala tatu muhimu, lina mambo muhimu ya kuyafahamu. Mkusanyiko huu wa kuwaozesha watu wasiopungua 70 katika ardhi ya Tanga, ya mji wa ilmu, ya mji wa taasisi za ilmu, ya mji wa Sheikh Ali bin Hamed al-Buhri. Jambo hili lina dilala tatu muhimu ambazo hizi ni muhimu kuondoka nazo. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kulitambua, mkusanyiko huu unatusomesha ya kwamba wafuasi wa Ahlul Baiti katika mji wa Tanga, katika mkoa wa Tanga, wametoa huduma ya kijamii, khidmatul bashar, khidmatul lilbashar, wa khidmatul bashar min afdalil a'mal. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul min afdalil a'mali khidmatul bashar. Katika ibada kubwa ni khidmatul bashar, ni kumtumikia mwanadamu. Kwa hiyo nawapeni hongera watu wa Tanga, nawapeni hongera wafuasi wa Ahlul Baiti wa Tanga kwa tendo hili la kuwatumikia wananchi wa Tanga, tendo hili ambalo mmewatumikia mashia wa Tanga, mmewatumikia Ahlu Sunna wa Tanga, mmewatumikia Wadigo wa Tanga, mmewatumikia Wasegeju wa Tanga, mmewatumikia makabila tofauti yaliyoko Tanga. Hongereni kwa tendo hili la nyinyi mashia wa Tanga kuwatumikia Wanatanga. Na huu ndio uungwana wa watu wa Tanga, na huu ndio uungwana wa wakazi wa Tanga. Ni mashuhuri kwa ukarimu. Kwa hivyo hongereni kwa kuwatumikia watu pasi na kuwabagua. Nimefurahi nilipoambiwa, nimeuliza hapa nikamuuliza mudiri Sheikh Ali Mwazoa kwamba je, ndoa hizi wanaozeshwa mashia tu hapa Tanga? Akasema la, tunawaozesha mashia na masuni. Jambo hili lina dilala kubwa, lina darasa muhimu kwa watu wa Tanga. Na nimeambiwa kwamba watu wasiopungua 1000 kutoka shughuli hizi zimeanza wameozeshwa, wameepushwa na tendo baya la zinaa, zinaa ambayo kanat fahishatan wasaa sabila, Mungu anaichukia, ni njia mbaya. Na bwana mkubwa mmoja aliyesomesha hapa Tanga, hatua chache kutoka hapa tuliposimama, na napenda nsitaje jina lake kwa sababu ya kumpenda sana, amewahi kutamka maneno mazuri kwamba moja ya tatizo la watoto wasiokuwa na adabu, la watoto wasioelewa, ni watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Ongereni watu wa Tanga, ongereni mashia wa Tanga kwa kuhakikisha watu wa Tanga masuni na mashia wanaishi katika ndoa. Ongereni sana. Afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada kubwa ni kuwatumikia watu. Lakini jambo la pili ambalo tunafaidika na kikao hichi kinachofanyika katikati ya Tanga, nimefurahishwa na hivi mlivyokaa hapa. Mlipokaa mmekaa masuni, hapa mlipokaa mmekaa mashia, hapa mlipokaa mmekaa watu tofauti, lakini nyote mmekaa kwenye meza moja. Hivi ndivyo ilivyo Tanga.
Tumeizoea Tanga kwamba maulama wa Tanga hao waliopita mpaka waliopo, hao maulama waliopita mpaka waliopo. Taban nakusudia maulama, sikusudii mabarobaro, sikusudii vijana, sikusudii muamko wa vijana na mabarobaro, nakusudia maulama wa Tanga. Asili yao wao wana maneno ya Mungu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Maulama wa Tanga wameishi hivi, kuhubiri i'tisam, kuhubiri umoja. Ongereni watu wa Tanga kwa kikao hichi mlichokaa, watu wa taasisi tofauti, mkitoa darasa ya kwamba Tanga haikubali kugawanyika, Tanga haikubali mizozo, Tanga haikubali ikhtilaf, Tanga haikubali furqa. Tanga ni watu wa umoja, ni watu wa kushirikiana. Na muda hauniruhusu, sitake niitaje tarikhi ya Tanga katika kushirikiana sunnatan wa shi'atan, muda hauniruhusu. Lakini ongereni, hichi mnachokifanya hapa Tanga, mmemuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, ambaye anatokea hapa Tanga kwenu na ambaye siku zote anang'ang'ania umoja, anafunza umoja, anafunza mshikamano na anapinga aina zote za kufarikiana. Lakini somo la tatu muhimu tunalolisoma kwenye mkusanyiko huu unaofanyika katikati ya Tanga, uliokusanya mashia na ahlu sunna na watu wa taasisi tofauti, unatoa darasa muhimu mno. Darasa gani? Darasa ya ataayushu silmi, darasa ya kuboresha amani, darasa ya kuishi kwa upendo, darasa ya kuenzi utulivu tuliokuwa nao katika nchi ya Tanga, darasa ya kuenzi amani tuliyokuwa nayo Tanga, tuliyokuwa nayo Tanzania nzima kwa ujumla. Watanga wenzangu, amani ya Tanga ni kwa sababu ya hivi mnavyokaa pamoja. Utulivu wa Tanga ni kwa sababu ya haya maelewano yenu. Amani ya Tanga na ya Tanzania ni kwa sababu ya mshikamano wenu. Hambaguani, huyu ni Sunni, huyu ni Shia, huyu ni taasisi gani? Sisi watu wa Tanga tunatambua kaifa akalatna afkaru almuassasat. Sisi tunajua vipi malumbano ya kitaasisi yalituathiri vipi katika mji wa Tanga. Kwa hivyo nawaambieni ya kwamba kikao chenu hiki hongereni, kinatoa darasa ya amani, kinatoa darasa ya upendo, kinatoa darasa kwamba kumbe Tanga na Tanzania itaendelea kubakia kisiwa cha amani, kubakia watu wa Tanga ni wamoja na wala hawatokubali maneno ya yoyote ambaye atakuja na lugha za kuwagawa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utulivu huu aliotupa auhamishe kwenye ndoa hizi ambazo zimefungwa mahala hapa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndoa zilizofungwa leo kwa sababu ya munasaba wa wilada ya Bibi Fatima, Mwenyezi Mungu ajalie upendo na maelewano kati yao kama upendo uliokuwepo kati ya Al-Imam Ali na Bibi Fatima. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndoa hizi azijalie mahusiano mazuri na maelewano mazuri kama maelewano yaliyokuwepo kati ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali na Bibi Khadija. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliofunga ndoa leo, kila aina za shari Mwenyezi Mungu awaepushie, aina za matatizo Mwenyezi Mungu awaepushie, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yoyote atakayewaangalia kwa macho ya shari na ubaya, macho hayo yasifanikiwe. Na Mwenyezi Mungu atakapowaruzuku watoto, waruzukie watoto wema, watoto wazuri watakaowaangalia wazazi wao wawili. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.